الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلال ومن كل عمل يقربنا إلى النار. اللهم آمين. أحبة، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. أحبة، vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote na kuhusieni juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ndio wasia wa mwanzo waliotangulia, na wasia huo utaendelea mpaka kitakaposimama kiyama. Na kushikamana na swala la takwa ndiko kufaulu kwa mwanadamu katika maisha haya ya dunia na mpaka kesho akhera. Ahiba, mimi na wewe leo tunajivunia kuwa ni Waislamu. Mimi na wewe leo tunajivunia kuwa ni wenye kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tunajivunia kuwa tunashikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tambua ya kwamba mpaka leo Qur'ani imetufikia, mpaka leo sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimehifadhika na zikatufikia sisi, na leo tunajivunia kwamba sisi ni wanasunna na tunashikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutambue kwamba kuna jili, kuna kizazi ambacho kiliishi katika kipindi hicho ambacho alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hao ndio sababu ya mimi na wewe leo kujivunia kwamba tunashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kuweza kuhifadhika na kuzitambua hivi leo. Hao si wengine, ni kizazi bora, kizazi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikiteua akaona kwamba kizazi hiki ndicho kizazi kilichokuwa bora na kinaweza kikashikamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kuyapokea yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na Allah kuja kwa umma huu. Si wengine bali ni masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hawa walipata shahada kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairul quruni qarni, bora ya zama, bora ya karne, kwa maana bora ya zama ni zama zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Mimi na wewe hatukuwepo kule kwa sababu tusingeweza kuishi katika zama zile. Hivi jiulize wewe, wale walisimama vipi katika kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka ikafikia Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa tazkia radiyallahu anhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaridhia maswahaba zake, sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walishikamana kisawasawa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhakikisha kwamba kile kilichotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kinabaki katika waji wa ardhi ila an takuma saa. Wao ndio sababu ya mimi na wewe tunajivunia leo kuwa ni Waislamu, alhamdulillah. Waliteseka sana, walipigwa mapanga sana. Ilikuwa inafika wakati mtu anaingia vitani kutokana na zile twani za mikuki, mapanga, sijui vitu gani. Inafika wakati mtu akishauawa pale, uwezo uliozaliwa nayo wakati mwingine unaweza usimtambue kutokana na jinsi alivyochomwa katika mwili wake, lakini hawakurejea nyuma. Je, mimi na wewe kipi ambacho kimetufanya ambacho basi kwenda tukasema na sisi tujivunie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi tuweze kuwa salama? Hawa walijitoa muhanga kwa mali zao. Allah anasema wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, piganeni jihadi katika dini, katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yote haya walishatekeleza. Mimi na wewe jihadi ilishapita tangu kipindi hicho. Leo tujitolee tu basi mali zetu hizi tuweze kuzitekeleza, kuzipeleka katika njia sahihi na kuziridhisha au zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, bado nafsi zetu zinakuwa ni ngumu mno, ndugu zangu katika imani. Ikiwa wao waliishi katika zama hizo na wamepata tazkia, basi na sisi tujifananishe walau kwa kujituma kwa kheri mbalimbali, kila ambalo unaliona kwamba hivi linaweza likawa ni sababu ya mimi kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, usirudi nyuma. Taban, hakuna anayeweza kusema kwamba mimi naweza nikafikia daraja la Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Hakuna ambaye anaweza kusema kwamba mimi naweza nikafikia daraja la Umar, la Uthman, la Ali au la moja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna walivyokuwa wamejikita katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuitafuta akhira. Lakini basi usibweteke, tashabahu bilkirami in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni na wema wao waliotangulia. Ikiwa basi hata hamtokuwa kama wao, basi hata kule kujifananisha tu, ukawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawatakia radhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo la kufanya hivyo, basi na wewe utakuwa umenukia walau basi kuwa kama mfano wao, japo hutofikia kama wao. Hawa katika sura Al-Fath anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, alitumilizwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatumilizwa Qur'ani ili apate kuifikisha kwa umma iwe ni mwongozo ila atakuma saa. Allah akasema Muhammadun Rasulullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hapa ni masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ashiddaun ala al-kuffar, hao ni wakali mno kwa makafiri, hawarejei nyuma kwa makafiri pale inapotokea jambo la kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kurejea nyuma. Na mtu unapoingia vitani ikahesabika katika zile asabu al-mubiqat, moja katika mambo saba ambayo yanahesabika ni katika maangamizi ni mtu kurejea nyuma na kuingia vitani, maadui wako mbele, wewe umesimama nao umeelekeana, kisha ukaamua ukachomoka, hapo utahesabika wewe umeingia katika yale madhambi saba yenye kuangamiza. Wao hawakuwa na sifa hiyo, bali walishikamana kisawasawa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakali mno kwa makafiri, lakini wao kwa wao ni wapole mno, wanaoneana huruma masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala akasema ashiddaun 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao ni wenye kuhurumiana mno. Tarahum ruk'an sujadan, utawaona masahaba hao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wenye kurukuu kwa pamoja, ni wenye kusujudu kwa pamoja. Yabtahuna fadlan min Allah wa ridwana, hamna kingine chochote wanachokitafuta isipokuwa ni kutafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Muslim fi sahihihi, amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake, anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, katika kuwasifia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja, na hii hadithi ilikuwa na munasaba maalum. Maswahaba wanaelezea kwamba wanasema siku moja walikaa msikitini, ghafla akatokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasalisha swala ya magharibi. Alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa nyumba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zina mulasaka na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, milango yake inaelekea msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na akaingia katika chumba chake cha moja katika wake zake. Baada ya hapo maswahaba hawakutoka, wakaendelea kubaki pale msikitini. Ilipofika wakati wa salatu Isha, hiyo ilikuwa ni magharibi. Ilipofika kipindi cha swala ya Isha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, kisha alipowaona pale akauliza, bado mnaendelea katika hali ile ile niliyokuacheni hapa? Maswahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bala ya Rasulullah, tuliona tusubirie mpaka ifike na Isha tukiwa ndani ya msikiti, kisha tutekeleze ibada ya swala ya Isha, kisha tuondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapongeza kwa kuambia kwamba mmefanya jambo lililokuwa bora mno, kwamba mtu kulazimiana na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe msikitini tunakwenda dakika ya mwisho, tena usikia na iqama na utoke ukimbilie kwenda kutawadha au ukifika na inna Allaha ma'a sabirin. Yaani ulikuwepo nje umekaa unasubiria na unajua kabisa kwamba imefika wakati wa adhana, bado unaendelea na porojo. Imefika karibu na iqama, bado unaendelea na porojo. Ukisikia Allahu Akbar Allahu Akbar iqama, ndio unakimbilia spidi, unakimbilia kwenda kupata nini? Lakini angalia wao, wakati mwingine anaamua tu kulazimiana kutoka swali swala ya magharibi, anakaa mpaka swala ya Isha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hakika mmefanya kitendo kilichokuwa bora zaidi. Kisha akasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwapongeza wale maswahaba zake kwa kusema an-nujumu amanatu lis-samaa. Mtume kaangalia juu, na hiyo ilikuwa ni katika yani mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuangalia mbinguni akitafakari uumbwaji wa mbingu na ardhi. Akawaambia an-nujumu amanatu lis-samaa, kwamba nyota, muda ambao nyota zinaonekana mbinguni, hiyo ni dalili na yani ni ishara tosha kuonyesha kwamba mbinguni au mbingu bado kuna amani. Siku mbingu au siku zile nyota zitakapopukutika kwamba hakuna tena na kiama kitakuwa kimeshasimama hapo. Fa idha nujumu nkadara, siku ukiona nyota zimeshapukutika zote, hapo tena hakuna jambo jingine, bali tayari ndio kiama kimeshasimama hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alipoangalia mbinguni akasema an-nujumu amanatu lisamaa, kwani nyota ni ishara na dalili tosha ya kwamba amani bado inaendelea kubaki katika ardhi au katika mbingu. Fa idha dhahabat an-nujum, nyota zitakapokuwa zimeondoka, zimeshapukutika, hata samau ma tu'adu, basi mbingu tayari itafikiwa na kile ambacho kinachoahidiwa, si kingine, hapo ni kiama tayari imeshasimama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ana, na hakika yangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amana kulli ashabi, na mimi pia ni amani kwa maswahaba zangu. Siku nikiondoka, basi hata ashabi ma yu'adun, siku ikitokea nimeshakufa, maswahaba watapatwa na yale mambo ambayo yenye kuwashughulisha. Miongoni mwa hayo, baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalitokea makundi mbalimbali ya kuchafua Uislamu, bali walitokea hata waliokuwa ni wanafiki na wenyewe wakachomoka kwenye Uislamu na huku wakidai kwamba wao ni mitume, wengine ukikataa kutekeleza zile sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kujizuilia na kutoa zaka. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa khalifa wa kwanza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akasimama kwa miguu sawa kuhakikisha kwamba lile lililokuwa linatekelezwa akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hilo lazima litekelezwe. Na ndipo akasema lau kungelikuwa na iqal, yani ile kamba tu anayofungiwa ngamia ili kuweza kumburuza kumkokota, hiyo ingelikuwa ni wajibu inatekelezwa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ningehakikisha kwamba na hicho kitekeleza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka, makundi chungu zima yalijitokeza, wakafikia mpaka kuwaua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Umar, kina Uthman na masahaba wengi kuweza kuuawa, ni kwa sababu tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaondoka. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ikiwa yeye atakapokuwa ameshaondoka, basi hiyo hali lazima itakuwa imeshawafika masahaba zake. Lakini pia akasema wa ashabi, hapa ndio nukta ya msingi kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba zangu hawa pia ni amani, ni dalili tosha ya kubakia amani katika umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, masahaba zangu watakapoondoka, zama zao zikaondoka hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ummati ma yu'adun, umma wangu utafikiwa na mambo mbalimbali ambayo yatashughulisha sana. Na ndivyo ilivyo, makundi mbalimbali, Uislamu utapigwa vita kila kona, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala ataweka watu watakaosimama kuhakikisha kwamba wanaitekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitetea kisawasawa ila an taquma saa. Ahiba, tutambue tu ya kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ni watu ambao walikuwa na nyoyo nzuri sana, hakuna atakayefikia mfano wao, lakini pia ni watu ambao walikuwa na tabia, hakuna ambaye anaweza akafikia tabia waliokuwa nayo masahaba hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo, kwa dakika chache hizi tutamwangalia walau kwa uchache tu mmoja katika hawa tunaowaelezea ambao ni an-nujum, ambao wao ndio mastaa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaangalia historia yake, naye si mwingine bali mara nyingi ukisoma katika kutubu la hadithi utamkuta kwamba sahaba huyu kapokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni maarufu ni Abu Dharr al-Ghifari. Huyu sahaba kwa dakika chache hizi tutajaribu kumwelezea kwamba yeye ni nani, namna gani aliingia kwenye Uislamu na yapi ambayo aliweza kuyafanya kuhakikisha kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasimama. Ama kuhusiana na nasaba yake sahaba huyu na kuzaliwa kwake, Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, fahuwa kwanza kabisa jina lake anaitwa ni Jundub ibn Junada, japo kwamba pana ikhtilafu kuhusiana na jina lake kamili. Wapo waliosema kwamba ni Jundub ibn Junada, wapo waliosema kwamba ni Jundub ibn Abdullah, wapo waliosema kwamba ni Jundub ibn Sakan, lakini almashhur, jina ambalo ni maarufu na linatambulika na liko katika usahihi ni Jundub ibn Junada. Ni maarufu sahaba huyu, alizaliwa katika kabila la Ghifar, na hili ni kabila ambalo lilikuwa liko katika kijiji ambacho kiko kati ya Maka na Madina. Kabila hili ni kabila ambalo lilikuwa likitambulika lina ubabe, hakuna mfano wao katika makabila ya Waarabu. Ilikuwa hakuna anayepita katika mtaa ule alafu akapita salama. Sasa huyu bwana ambaye ni Abu Dharr radhiyallahu anhu, yeye alizaliwa katika kabila hili katika kipindi hicho, wakati watu wananyang'anywa mali zao wakipita, na hiyo ni barabara ama njia walikuwa watu wakipita kuelekea sehemu fulani, lazima wapite, ni kama sehemu ya makutano. Ilikuwa kwamba mtu akikatiza una mali zako hupiti salama, bali ikielezewa kwamba kuhusiana na Abu Dharr mwenyewe akielezea akisema yeye mwenyewe ilikuwa kwamba anaweza kutoka mchana kweupe na akaingia katika kikundi cha watu wengi, ima akiwa na farasi au akiwa kwa miguu, hakuna yeyote anaweza akasimama mbele yake. Na hii ni historia jinsi namna gani ilikuwa masahaba. Yeye hapa kabla hajaingia kwenye Uislamu alikuwa katika hali hii, na wengi katika masahaba tumeona kwamba walikuwa na hali hiyo, wakiwemo akina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nakumbuka kisa cha kusilimu kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alivyokuwa, na siku aliposilimu pia akawa amesimama, watu wanaogopa hata kwenda kufanya tawafu pale au kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Anayetaka kutoka Baada ya kuwa tayari wamepewa idhini ya kutoka, hakuna anayetoka isipokuwa akatoka kwa njia za siri za kujificha ficha. Yeye alinoa upanga wake, kisha akaondoka akaenda akafanya tawafu saba ashwaq, kisha akaambia yeyote anayehitaji kumkosa mama yake ama kukosa mtoto wake waonekane kwamba ni mayatima, anifuate kupitia bonde hili hapa. Hivi hivi ndivyo alivyokuwa Abu Dharr radhiyallahu anhu. Abu Dharr radhiyallahu anhu yeye alikuwa na hali kama aliyokuwa nayo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ama kuhusiana na kusilimu kwake, anasema kaifa kana ihtada Abu Dharr ila al-Islam, inaelezewa katika Sahihi Bukhari. Qala Ibn Abbas, ala ukhbirukum bi islam Abi Dharr, je, nisipeni habari kuhusiana na kusilimu kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu? Qulna bala. Masahaba wakasema hapana, bila shaka tunahitaji kuelezea kwamba alisilimu namna gani huyu bwana. Qala Abu Dharr, kwamba alisema Abu Dharr kwamba akihadithia yeye mwenyewe namna gani aliingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntu rajulan min Ghifari, mimi nilikuwa ni mtu katika kabila la Ghifari. Jielezee yeye Abu Dharr ambaye ni Jundub ibn Junada. Fabalaghana anna rajulan qad kharaja fi Makkah, akasema ikatokea kwamba habari zikatufikia sisi tukiwa katika kijiji chetu kwamba kuna bwana mmoja amejitokeza katika mji wa Maka, yazumu annahu nabii, anadai yeye, anasema hivi kwa sababu hana imani ya kumwamini bado, hapo yuko katika jahilia, bado yuko kwenye ukafiri. Anasema kuna bwana ametuka amejitokeza katika mji wa Maka akidai kwamba yeye ni nabii. Fakultu li akhi, mimi nilichokifanya nikamwambia mmoja katika ndugu zangu, intali ila hadha rajul kallimuhu wa'tini bi khabarihi, nenda kufuata huyu bwana mpaka katika mji wa Maka, kisha msemeshe, hebu pata habari kuhusiana na yeye ni nani, kisha niletee habari kuhusiana na yeye. Fantalaqa ar-rajulu falaqiya, yule bwana akaondoka kuelekea katika mji wa Maka, akaenda kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma raja, kisha baada ya hapo yule bwana akawa amerejea katika mji wa Madina. Fakultu ma indaka, kuna nini au habari gani ambayo umeipata ya uhakika kuhusiana na huyu bwana anayedai kuwa yeye ni nabii? Faqala wallahi, yule bwana akasema, wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ra'aytu rajulan ya'muru bil khair wa yanha 'anil munkar, hakika nimemkuta ni mtu ambaye hana kingine isipokuwa ni mtu ambaye analingania watu katika kheri, ni mtu anayokataza watu kufanya mambo ya munkari na mambo ya shari. Fakultu lahu lam tushini min al-khabar, Abu Dharr akamwambia yule ndugu yake, bado hujaniponyesha donda langu au shida yangu, sijapata habari ya uhakika kutoka kwako. Haya yote uliyosema mimi bado sijakubaliana nayo. Baada ya pale, yeye mwenyewe akaamua kuondoka, kisha akachukua chakula chake zadi njiani, akabeba na mkuki wake, akasema namuelekea mimi mwenyewe kwenda kukutana naye. Kwa haraka haraka alipotoka akafika katika mji wa Maka, wa kwanza kukutana naye hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Ali. Lakini Ali radhiallahu anhu akamtazama yule bwana, akaona bila shaka huyu ni mgeni, hakuweza kujizuilia, bali pale pale akamuuliza kwa kumwambia, inaonekana kana kwamba wewe ni mgeni. Akamwambia bila shaka mimi ni mgeni. Sasa pale pale kwa ile sifa walizokuwa nazo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam za ukarimu, hakuweza kumwacha mgeni wake msikitini akizunguka huko na kule, bali alichukua akampeleka mpaka nyumbani kwake. Hakumuuliza chochote. Ilipofika asubuhi anaondoka kwenda msikitini, na bwana naye akajiandaa kwenda msikitini. Kazunguka, mwisho siku akamwambia, bana, mimi nimetoka huko nilikotoka, na inasemekana kwamba kuna bwana Yesu mwanahu nabii, kuna bwana yuko katika mji huu anadai kwamba yeye ni nabii. Huyu bwana nataka nijue habari zake, lakini pia sipendi kwamba watu wanijue kwamba mimi ni nani. Na ni kweli Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, nifuate, utakuwa nyuma, mimi nitakuwa mbele. Nitakapokutana na mtu ambaye nitakuwa namhofia huenda akakudhuru, mimi nitaeti kana kwamba labda nafunga kama tabia yako, wewe endelea na safari, kisha nitakupata. Wakaondoka pamoja, kisha wakaingia mpaka katika msikiti, wakamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha yule bwana akamuuliza, nipe kuhusiana na habari ya Uislamu. Namuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwelezea kuhusiana na mazuri ya Uislamu. Pale pale yule bwana hakuchelewa, bali alisema inni ashhadu an la ilaha illa Allah, hakika yangu mimi nashuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia yule bwana tayari kashatamka shahada, kwa kuwa bado wanafanya kwa njia za siri siri. Kumbuka kwamba hii dawa ilianza siria, kisha baada ya hapo, baada ya dawa ilipatikana, ndio wakaanza jaria. Sasa kuitamka kwa siri kwa miaka takriban 3 wakiwa Maka pale. Baada ya hapo hiyo ndio wakaanza kuitangaza baada ya kuonekana maswahaba wameshapata nguvu, wameshakuwa na uwezo kuweza kupambana na wale maadui, ndipo wakaanza kuitamka ala nani. Lakini bwana huyu yeye alipoambiwa au alipotamka shahada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kumu, ondoka, elekea kwa jamaa zako, lakini usiwaeleze chochote mpaka pale utakaposikia kwamba sisi tayari tumeshadhihiri na tuna nguvu. Hapo unaweza ukaja kwetu sisi na ukaweza kueleza kile ambacho unaweza ukakisema. Huyu bwana akamwambia, la wallahi, pale pale anasema la asrukhanna, mimi nitawaeleza wazi wazi, na yeyote atakayetaka kusimama mbele yangu asimame, kuonyesha kwamba namna gani walivyokuwa wamesimama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda ambao jambo litakuwa ni la dini, walikuwa hawaogopi lawama yote yule atakayekuwa ni mwenye kulaumu. Huyu bwana ambaye ni Abi Dharr radhiyallahu anhu alipotamka ile shahada akaondoka, kisha akaelekea katika kundi katikati ya wale mabwana wa Kikuraishi, kisha akaanza kuwaambia kwamba habari zinazohusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale mabwana wakasema, qumu ila hadha sabi, kamateni huyu kijana, kweli huyu mtoto hakika anadai kwamba yeye tayari ameshatamka shahada, ameshajiunga na nani? Na Muhammad, sababu wakati huo wao bado wanampinga. Faqamu fadhuribtu liamut, akasema wale mabwana wakasimama, kisha wakanipiga na lengo lao wanipige mpaka waniue. Faadrakani al-Abbas, Al-Abbas akanikuta na ilhali nimeshazingirwa kila kona, napigwa kipigo cha mbwa kiasi kwamba lengo lao ni kuniua. Akawazuilia, kisha akanichukua, kisha nikaondoka naye. Siku ya kesho akarudia maneno yale yale kwamba yeye yuko katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitendo kile kile cha kupigwa kikaendelea vile vile, lakini mwisho wa siku ikawa amethibiti, maadamu ameshatamka shahada, ikawa yeye amebaki na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa kumalizia hotuba yetu, Abu Dharr radhiyallahu anhu alikupia kuhakikisha kwamba katika mashahidi zote anazoshiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa hakubali kurejea nyuma. Alikuwa hakubali kurejea nyuma, pamoja na kwamba na hali yake pia ilikuwa ni ngumu sana. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala lamma sara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha namna gani alithibiti katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud anasimulia kwamba kwa kusema lamma sara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kuelekea kwenye vita vya Tabuk, ja'ala la yazalu yatakhallafu ar-rajul, ilikuwa kwamba mtu hawezi kutakhalaf, kwa maana ya kwamba arejee nyuma asishiriki katika vita vile pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa labda wale wanafiki. Na ikitokea hali kwamba kuna mmoja ambaye amerudi nyuma, maswahaba wataangalia, kisha habari zitamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayaquluna ya Rasulullah, ilikuwa wanafika wakati maswahaba wanapomkosa fulani na wanaona ana kila sifa za yeye kushiriki vitani, ikawa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, takhallafa fulani wa fulani, hajashiriki nasi katika vita fulani pamoja na fulani. Anamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni kuambia, da'uhu, mwacheni huyo ambaye amesema kwamba ameshinda hajashiriki kwenye vita. Iyaku fihi khairun fasayulhiquhu Allahu bikum, ikiwa kuna kheri basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkutanisha yeye na nyinyi, kwa maana ya kwamba atatoka huko aliko na atakuja kushiriki na nyinyi katika vita hivi. Wa in yaku ghayru dhalik faqad arahakum Allahu minhu, na ikiwa basi atakuwa ni kinyume na hivyo, basi tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekustarehesheni na mtu huyo, kwamba huyo si mtu wa imani, huyo ni mtu ambaye ni munafiki. Haina shida kushiriki na Mtume swalla salam anawaambia maswahaba zake, hata qila ya Rasulullah, mpaka pakasemwa ewe mtume wa Allah, takhallafa Abu Dharr, Abu Dharr naye pia hajashiriki katika vita, na yeye pia amerejea nyuma. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'uhu, mwacheni, kama ni kheri kwake yeye basi atakuja, na kama si kheri kwake yeye basi atabakia na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna jambo atakuwa amekuepusheni nalo. Ikaendelea safari, ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika moja ya majumba akiwa katika Tabuk. Mmoja katika maswahaba akawa anaangalia huku na kule, akamwona mtu kwa mbali anakuja. Ghafla akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari kwamba ya Rasulullah, tunaona kwamba kuna mtu anatokezea kwa mbali. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun Aba Dharr, basi na awe Abu Dharr. Yaani mtu alikuwa kiasi kwamba kuna watu wanaoshikamana na mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hata siku ukimkosa basi utamtolea udhuru mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kun Aba Dharr, natamani huyo anayekuja huko bila shaka asiwe ni mwingine bali awe ni nani? Awe ni Abu Dharr. Falamma ta'ammalahu alqawm, watu walipomchunguza kwa mbali wakahakikisha kwamba yule ni Abu Dharr. Faqalu ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, huwa Abu Dharr, hakika huyo si mwingine bali ni Abu Dharr. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu Aba Dharr, Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu Abu Dharr, yamshi wahdahu wa yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu. Ahiba, maneno ni mengi ya kusema, lakini kulingana na muda tutosheke na haya. Cha msingi ni wewe kushikamana, ukweli wa kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba waliteseka mpaka mimi na leo tunajivunia sisi ni Waislamu. Basi kama hatuna uwezo kuwa kama wao, basi tujifananishe tu walau kwa uchache, ili tuweze kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.